Hatuwezi kuwa na nguvu hata tuseme mazuri, hatuwezi kumwamsha Rex tena. Ameenda na ameenda, lakini kwa njia vile ameenda, sisi kama Wakenya lazima tulaani kabisa, na kitu hujue ya kwamba katika mambo kama haya pengine kabla ya mazishi utaona watu kama sisi hapa, lakini baadaye pengine wewe na Chris ndio mtabaki na hiyo mzigo. Na mzigo ni kwamba mmekuwa na mtoto ambao amefuata nyayo za baba yake na wengine kama Raila Amolo Odinga, amekuwa mwanasiasa kamili, amekuwa shujaa na mashujaa wengi wa Kenya. Hata mwaka jana tumepoteza wengi, lakini wanasahulika. Hiyo kusahulika ndio mimi naona kama nina toshishi, kwa sababu wakati tunapigana kama leo unaona vijana bado wako kule CBD, lakini saa zile tumepata huzuni kama hii, watu usahau upesi sana. Na unajua ile watu wawe na motisha, kwa sababu tunataka Rex wengine. Watu wakiona ya kwamba sisi wale shujaa wetu wakiaga na vile tukiwazika tunasahau. Sasa wakina Rex wengine hatuwezi kuwapata. Sasa sisi tunasema ya kwamba pole, lakini hiyo pole bado haitoshi kamwe. Mimi naona kwamba ile mzigo ambayo Rex ametuachia ni kuendelea na ile harakati ambazo alijumuika na viongozi wa chama na Wakenya wengine. Lakini naomba kwamba msife moyo sana, kwa sababu huyo kijana Rex pengine wengine hawajui ni kwa nini alijitokeza nje, kwa sababu tuna vijana wengi sana ambao wako lakini hawezi kujitokeza kama Rex. Sasa muwe na motisha na kujua ya kwamba mtoto yenu alikuwa ni shujaa, lakini ni shujaa ya kwamba hatutaki ya kwamba tumzike katika kaburi ya sahau. Tunataka ya kwamba awe mfano mwema kwa Wakenya wote. Nimesikitika sana ya kwamba mpaka sasa sijasikia kama Ruto amesema pole ama Kia amesema pole, hajasema pole ambao hajasema. Mimi naona kwamba yule yote ambao anaweza kuhusika na Ruto kabla hajasema pole, na kwa kimombo ku apologize, na vile anaendelea mpaka leo bila yeye kukubali na masharti ambao the young generation, Gen Z, na wameshaanza kutoa haya masharti, lazima zitimizwe. Naona ukienda kuzungumza na mtu ambao hata kusema pole hajasema, jua ya kwamba hiyo hesabu haiwezi kuipita hiyo. Sasa lazima tusifanye makosa ambayo tulifanya hapo mbeleni. Watu wanajitokeza, tunapigana, alafu tunakimbia kwenda kuzungumza na yule ambao ametutatiza. Kwa wakati huu mi naomba kwamba Wakenya wawe macho sana, eh? Mimi sikubali kamwe ya kwamba wakati wa kuzungumza ishafika, bado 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 bado, hata hatujazika ndugu yetu, Mtoto yetu, na tayari wengine wameshakaa kwa meza na wataanza kuzungumza mambo ya ni nani aingie wapi na nani apate nini, na ile matatizo ambayo imetufanya kwenda barabarani hajatimizwa. Na sasa si mambo ya finance bill. Hata hiyo finance bill ilikuwa ni kitu ya kuonyesha kwamba nchi yetu haiko kwa barabara mzuri. Kwa hivyo mimi siwezi kusema masharti ni gani na gani, kwa sababu sasa viongozi vijana, Gen Z na watu kama mwenyekiti wa chama lazima tuone ya kwamba ikifika wakati ambapo itataka watu wakae kwa meza ili tusikizane vizuri, lazima Zakayo ashuke.
Lazima ashuke.
Si Zakayo lazima ashuke, kwa sababu bila hiyo itakuwa ni kupoteza wakati, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na haya maandamano, watu waliuliwa kinyama na inaonekana tumesha sahau.
Ashuke.
Sasa hii tukifanya namna hiyo itakuwa ni hivyo hivyo hivyo.
Itakuwa desturi.
Yeah. Na mimi naona kwamba kama kulikuwa na wakati ambao Mungu anataka kusaidia Kenya, tumefika kwa wakati huu, na ni sasa, ni sasa. Tukipoteza tena itakuwa ni ngumu tena kupata vijana kama Rex ambao wako tayari kujitokeza na kupigana kule nje na hao viongozi ambao wametuletea shida. Mwaka jana ama wakati wa kampeni walisema mambo kadhaa ya kwamba watafanya hii na hii, lakini this is one of the worst dictatorships that we have had. This is a clone or a replication of the Moi state. In fact, Moi used to give up many times. Wakati wa multi-party ya ile ya kurepeal section 2A, ilifika wakati yeye ndiye ameenda kabla watu walikuwa bado wako uwanjani, akasema sasa lazima tukubali. Tukubali. Lakini huyu amengojea mpaka watu wakafa, watu wamekufa wengi, na bado anasema we want a conversation. Conversation niyo kupiga story. Yeye anataka kupiga story na watu wameumia, watu wamekufa. That should not be allowed to happen. So I want to promise that next week nitajaribu sana sana sana. Gaucho, tujaribu kama tunaweza kufika Machakos, eh? Ndio watu wajue ya kwamba tuko pamoja na vijana. Hii mambo ya kuja hapa Nairobi peke yake haitoshi. Lazima tumzike huyu kama shujaa. Ni shujaa kuliko watu kama sisi ambao tunaongea, tuko na vyeo, lakini wakati wa harakati vijana hawa ndio tutaweka mbele. Kutoa hela ama usaidizi haitoshi kwa shujaa kama huyu. Kwa hivyo sitaki kuzidi kusema mengi. Nitatoa mchango wangu kidogo na vijana, watu wetu wa chama. Nataka kuongeza sana sana. Chama inakuwa imara si wakati ya uchaguzi peke yake, lakini kuwa karibu na wenzetu wa Kenya wenzetu. Hapa naona kama muko pamoja na mnawafariji ya Juliana na Chris. Sasa napongeza viongozi wa chama kabisa kabisa, na tukienda Machakos tutaongea na chairman tuone vile mtafika kule Machakos. Alafu watu wa kule Machakos watambue ya kwamba huyu kijana wetu alikuwa tunampenda na tunamheshimu hata kama ameaga dunia. Asanteni sana. Sasa.